Kwamba asivuke kwenda ng'ambo nyingine kwa akitumia ile nyoka yake. Lakini nashukuru Mungu, baada ya maombi tulipoomba kwenye boti, ziwa likachafuka zaidi. Mpaka nahodha akasema tusimame nabii, nikamwambia hapana. Ziwa limechafuka kwa nyuma, lakini kwa pale tulipo sisi alifiki.
Alifiki.
Ya.
Linachafuka tu kwa nyuma.
Kwa nyuma, lakini tulipofika sisi, tulipokuwepo sisi, alifiki ile ziwa. Yaani mawimbi yale hatugusi sisi. Ile ukiangalia nyuma kule kuna giza kubwa sana. Kwa hiyo tukafika mpaka Matema. Kufika Matema, na Matema alipomwona yule bibi, kwa unafahamu watu wengi. Kumuona yule bibi akachanganyikiwa kwamba huyu bibi tunamuogopa sana. Umeona wa nini kuruka huyu? Kaambia hapana, niachieni twende naye kanisani. Kwa hiyo afika kanisani pale, alikaa siku tatu. Tukafanya naye maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kumbe tunapoomba yale maombi, ile ilizi amevaa yeye kiunoni, kumbe ilikuwa ni ilizi. Ile ilizi alikuwa amefunga vitu, yani vile vinyama vya yule nyoka. Ilikuwa na piece kama 7. Basi baada ya kwanza kuomba, tuliomba siku ya kwanza inamfunga kiunoni. Tukaomba siku ya pili inamfunga kumbe kiunoni. Siku ya tatu ikawa nataka kuingia kwenye nyama kabisa ile ilizi. Kwa ikabidi alalamike kwamba naomba mnitoe, kuna kitu nilivaa hapa. Akamwita mwinjilisti wa kike akaja kuniita mimi, nikaenda, akasema natamani mtumishi, nina ilizi ambayo nilikuwa ni ndo nyoka wa vichwa 12 yuko hapa niko naye. Nataka nimtoe leo sababu inanifinya. Kweli akavua pale na wale wanawake wenzake, akaitoa ile ilizi.
Inamuumiza.
Akaweka chini. Ile kambi ikawa inatembea.
Inatembea ile kamba.
Kamba inatembea. Mimi nikaingia, sema kamba ndio hii hapa, lakini maajabu yake ndio hayo. Tukaisukumia nje pale na kijiti, fika pale nje, leteni petroli. Kweli petroli ni bishi, inachoma vitu vingi sana. Lakini tulipomwaga petroli ya kwanza, kuweka kiberiti pale ilizima. Ilipuliza kabisa. Na hilo ni ushuhuda wa Matema, sio kwamba ni jambo la kwangu mimi. Yaani wana Matema wako pale, wana jamii.
Watu wamejaa.
Jirani wako pale, sisi kanisa tuko pale, inafanyika jambo hilo. Kwa hiyo ikawa imezima. Kapuliza ule moto.
Hapo sasa mnaona nyoka kabisa, mnaona kamba.
Ile kamba inafungwa na vile vifungo viko 7. Baada ya hapo inabidi nikamwambia sasa inabidi tuombe tuzunguke mara 7 hii ilizi, kama vile Yeriko, ukuta wa Yeriko ulizungukwa na wale wa Israeli mara 7. Kwa hiyo tukazunguka mara 7, baada ya mara 7 ile tukaweka petroli nyingine, washa moto ikawaka. Inawaka petroli, ile bibi anaanza kulaisha na kutapika sana. Sababu ndio ilikuwa roho yake. Kumbe bibi alishakufaga muda, ile kichomfanya mpaka atokee tena pale nchi kavu awe mzima tena ni ile ilizi. Baada ya kumaliza kuungua ile ilizi, kwenda naye pale ndani, bibi akawa hoi kabisa. Kwa nini nipige simu kwao, jamani njoni, chukueni mtu wenu kwa sababu kazi yake tayari imeisha.
Maisha
Tayari imeisha kazi yake, maana ile nguvu ambayo alikuwa nayo ameitoa. Kufika nyumbani kwao, alikaa kama siku 3 akawa amefariki.
kwa alikuwa sio yeye, alikuwa ni nyoka.
Alikuwa sio yeye. Kwa waliyemua ndo alikuwa ni yeye. Lakini lililoibuka tena ile ilikuwa ndo pepo sasa ambalo imevaa ile ngozi kabisa ya yule nyoka. Ya, kwa hiyo ni kijiji cha Kilondo ambacho historia yake mpaka leo iko hapo.
Ipo.
Ya.
Ni habari ambayo ya kutisha sana. Unajua mtu ukiwa na hadithi unafikiri labda
Ni utani fulani.
ni utani fulani, lakini kumbe kuna watu wameshuhudia kabisa hicho kitendo.
Ni kweli. Ya, ni sahihi kabisa. Ni baadhi ya matukio ambayo hata wana Matema nayakumbuka sana ambayo yamefanyika hivi karibuni. Ni baadhi ya mambo ambayo kwa mfano mtu akaibiwa, vitu vyake vimeibwa. Tuna ile sala ya kuomba kwa sababu Mkristo leo ameonewa sana. Ni mtu ambaye akiibiwa hata pikipiki yake ile hapa hana pa kusemelea. Mfano wewe ndio mwandishi wa habari, uliweka vitu vyako pale sebuleni, kapita kijana kaondoka navyo. Kwa wewe ni mwokovu na unamwamini Kristo, basi inabidi ukae tu useme Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni uongo, kwa sababu ile ni jasho yako umetafuta kwa shida, ndio chakula cha watoto kiko pale. Sasa watu wengi wametuonea kwa sababu hatuna pa kupeleka shida zetu. Kwa hiyo tukawa tunafika mahali sasa tunaingia kwenye maombi ya kuomba kwa ajili ya mtu aliyeibiwa. Tunaomba naye sala ya kuomba Mungu.
Na yeye mwenyewe
Vile vitu ni vya kwetu. Tunaomba tuvipate. Kwa mtu analeta yeye mwenyewe mpaka nyumbani anavileta vile vitu.
Yaani yule mwizi analeta.
Au anaweka tu pale mlangoni anaondoka, au la anakuambia kabisa bwana mimi ndo nilikuibia vitu vyako, naomba vitu vyako hivi. Ya.
Ni hatari.
Ni maombi tu. Ukiamini katika Kristo inaweza.
Kwa hakuna kitu chochote labda mimi naweza nikaleta kwako.
Hamna. Zaidi ya wewe kuja kueleza tu kwamba nimeibiwa.
Aha.
Ukishasema nimeibiwa, vitu ingie kwenye maombi. Baada ya maombi wewe unajua wewe kama mwanadamu kwamba labda nabii nitamshukuru vipi, na yenyewe sio lazima. Ni hiari yako ya moyo wako wewe.
Asante.